Wangapi walimtukana?
How many people abused Jesus?
Sina hesabu mimi.
I cannot count.
Wangapi walimpinga?
How many beat Jesus?
Wangapi hawakumkubali?
How many didn't accept him?
Wangapi walimfanyizia mabaya?
How many people did bad things to him?
Wangapi wamemuumiza?
How many people hurted him?
Wangapi wamemvuisha damu?
How many people has made him to bleed?
Wangapi wamemtoa mpaka maji ya mwili kona dondoka damu?
How many people have made him even to come out water?
Lakini kwa mwisho hakuwalaani, hakuwatukana, hakuwafungia makonfli,
But at the end, he didn't curse them. He didn't abuse them. He didn't even make any conflicts with them.
hakuwasabilia mabaya.
He didn't even count their sins.
Lakini kwa mwisho alisema nini?
But at the end, what did he say?
Baba, wasamehe, maana wajua wanalolifanya.
Father, forgive them, because they don't know what they're doing.
Kama Yesu wetu alisamehe,
Like if our Jesus forgave,
na ndio walifanyizia mazito,
and that's whom they did very heavy things.
ndio walifanyizia mabaya.
Those are the things they done to him which they are bad.
Je, wewe hawezi kusamehe?
Can't you also forgive?
Uko na msabilia ya jana,
You are counting of yesterday,
lakini Mungu yuko na mbariki kila siku jirani yako.
but the Lord is blessing your neighbor daily.
Uko na msabilia mabaya tu,
You are counting only bad things to him or her,
lakini Mungu yuko anaendelea kubariki ndugu yako.
but the Lord will continue blessing your relatives.
Unaona gisi maisha ndugu yako iko naendelea na badilika,
You see how the life of your brother or your sister is continuing changing,
lakini yako iko narudia tu nyuma.
but yours is just reversing.
Hakuna mtu anakutesa,
There is no one is making you to suffer.
ni wewe mwenyewe ndio unajitesa
It's only you who's making your life to be like that.
na kufungia watu
And even tying people in your heart.
na kitabu cha makonfli ndani ya moyo wako.
And you have a book of conflicts in your heart.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Siku ya leo jisikie kushuka.
Today feel like you bow down.
Ambia ndugu yako tulikoseanaka.
Tell your neighbor, what have we done?
Kwa kweli mimi naweza kuwa mubaya,
The way how it might be bad,
ama wewe unaweza kuwa ulinikosea,
or maybe you have done something to me.
lakini tusirudilie madetail.
But we cannot go back to that.
Ninashuka kwako, ujisikie kunisamehe.
I'll bow down to you. Feel like you will forgive me.
Ninashuka kwako, ninakubali mie mwenye kosa, lakini nashuka ili unisamehe, na Mungu atakusamehe.
I'll bow down to you. I'll accept me, the one with the bad thing. But I bow down so that you can forgive me. And the Lord will forgive you.
Ambia ndugu yangu, tuko kanisa moya,
Tell my neighbor, we are the same church.
tuko nyumba moja, mchungaji wetu ni umoja,
We are the same house. Our senior pastor is one.
pasteri wetu ni umoja, imani yetu ni moja, baba yetu ni umoja.
Our pastor is one. Our faith is one. Our Lord is one.
Tusameane ndugu yangu, tuache kumakonfli.
Let us be forgiven. Let's leave all the conflicts.
Najisikia tusameane.
I feel like to forgive each other.
Mungu akataka kukubariki wewe,
If the Lord wants to bless you today,
hautalomba permission kwa mtu.
He will not ask a permission from anyone.
Mungu akataka kubadilisha maisha yako sai sai, anaibadilisha.
If the Lord wants to change your life today, He will just change it in a second.
Wakati anafurahika tu na wewe,
By the time when the Lord is happy with you,
anaangalia moyo wako jinsi umeshuka,
sees how your heart has bowed
na anabadilisha maisha yako, sababu umempa funguo ya kufungua mahitaji yako,
and changes your life. Because you have given Him the key to open your life.
sababu umejisikia kuachilia watu.
Because you have felt like to let go of people in your heart.
Jisikie kushuka siku ya leo,
Feel like to bow down today.
jisikie kuomba Mungu.
Feel like praying to God.
Ambie Mungu akupatie roho ya kujua kushuka.
Tell God to give you a heart of bowing down.
Ambie Mungu akupatie roho ya kuachilia.
Tell God to give you a heart of releasing.
Uachilie watu, usamehe watu.
Release people. Forgive people.
Jisikie kusamehe, ni Mungu na apate kukusamehe.
Feel like to forgive so that the Lord will forgive you also.
Aseme wewe njoo upatie Mungu autorisation ya kuingia maisha yako.
You are the one who doesn't give the Lord the authority to enter in your life.
Sababu wakati ungana funga funga watu kwa roho yako,
Because by the time if you don't release people in your heart,
Mungu na atabakia pembeni.
the Lord will remain also aside.
Utaomba, utaenda milimani, utakuya hapa mumilango, lakini havitafunguliwa.
You will pray, you will go to prayer mountains, you will come at the mat, but nothing will be open.
Sababu wewe mwenyewe unabana funguo yako.
Because you are the one with your key.
Achilia ile funguo ili Mungu apate kuikamata na kukufungulia maisha yako.
Release that key so that the Lord can hold it and open your life.